Apparently, wazazi wake huyu dada aliomba pesa kwa mume wa mtoto wao.
Yes.
Ya walikuwa wanaomba pesa ya kupiga jeki biashara yao. Na wakapewa pesa.
Kapatia in-laws akona wacha wajenge.
Eh. Hawajenge tu, unajua ni in-laws wako.
Yes.
Lakini apparently hii hela imeleta pesa nyingi, imeleta matatizo mengi sana. This money has caused enough problems in that family.
Na walikopa.
Na walikopa.
Si ati niliwapatia.
To the extent mpaka hata wamekataa kulipa. Lakini kijana mwenyewe hajalipa mahari, so mwambie hakuna shida. Ukitaka tuende hivyo twende tu.
Yes.
Unafaa kuja kwenye kulipa mahari hiyo na wajue hiyo pesa yangu nataka kukata kwa mahari.
Ndakata hapo. Hapo ni sawa Tina. Hii pesa Tina pia nyinyi mlikopa, mkasema oh, mtafuta kabiashara Tina, mtarudishia pesa yangu.
Yes.
Hiyo mnafaa mrudishe Tina. Lakini kama hata amshughuliki, mnaona ni kama wewe ni mbaya na wewe uko na mtoto wetu.
Yes.
Hapo ile Tina ile siku mahali wanapiga hesabu yao, unawakumbusha.
Unawakumbusha kwamba ndio mmesema kwamba mahari ni 820.
Yes.
No problem, mnanioa half a million, so hiyo nakata.
Yes.
Hiyo imebaki ndio mahari yenu.
Yenyu ni tatu.
Aye, lakini mambo ya mahari huwezi ingiza kwa mambo ya ndoa.
Usikie mpaka waanze. Hapana, unajua mambo ya mahari, mambo ya mahari ni mahari. Ah, Tina, mahari, mambo ya pesa ni pesa.
But ni kweli Munai. No, mahari Munai ni mahari. That's what you need to know, mahari ni mahari kakangu.
Ai. Niliwapatia Tina 500,000. Mahari imekuja 800,000.
Munai, mahari ni mahari. Mimi nakwambia mahari ni mahari.
Ah ah. We.
Huo ndio ujumbe unafaa ujue.
Unakata hapo hapo.
Mahari kaka ni mahari.
Hakuna cha mahari ni mahari.
Mahari ni mahari.
Pesa ni pesa.
Ni wakati wa Swala Kuu, Radio Citizen, chemichemi.